Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa AlFatah TV Online. Kipindi hewani ni Utamaduni Wetu, na kipindi hiki kinakujia kila Jumatatu ifikapo saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na hapa ndipo mahali pekee ambapo huwa tunajadili mila, silka na desturi zetu. Jina langu ni Khadija Juma na hapa studio siko peke yangu, niko na Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni. Siku ya leo tutakuwa tukijadili utu ni alama ya Mswahili. Je, utu ni nini? Kwa nini ni alama ya Mswahili? Ni vigezo vipi ambavyo vinaashiria kwamba jamii hii ina utu? Tukukaribishe sana, uungane nasi kuanzia mwanzo mpaka pale tutakapofikia tamati. Asalamu alaikum kamishna.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za siku mbili tatu.
Nashukuru Mungu sihaba, alhamdulillah.
Hongera kwa kukamilisha tamasha la utamaduni Unguja na Pemba.
Nakushukuru, asante sana.
Sawa sawa.
Naam.
Mada ya leo utu ni alama ya Mswahili. Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja kwenye mada, naomba niulize kidogo swali la uchokozi. Ukisema Mswahili, siku hizi Mswahili watu wamekuwa wakilichukulia kwa maana tofauti kidogo. Utasikia, mbona we Mswahili Mswahili hivi? Unafikiri ni kwa nini?
Asante sana ndugu mtangazaji, na kama kawaida, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa uhai na kutupa afya njema.
Naam.
Swala lako ni muhimu sana. Unaishi Kiswahili Swahili au wewe unaonekana kama ni Mswahili Swahili?
Mswahili hivi, naam.
Manake hii dhana ya Uswahili watu wameipeleka kinyume na inavyotakiwa ama kinyume na uhalisia wake. Labda kwanza watu wangefahamu tunapozungumza Mswahili ni nani. Asili ya Mswahili ni mtu ambaye anaishi maeneo ya pembezoni mwa Afrika ya upo wa Afrika Mashariki. Wale watu wanaoishi katika maeneo hayo, asili yake sasa huyu ndio alikuwa anaitwa Mswahili. Ingawa hapo baadaye tena watu wakaendelea kuikuza hii dhana ya Uswahili mpaka ikawa sasa Mswahili anatafsiriwa kwamba labda ni mtu yoyote ambaye anazungumza Kiswahili na yumo ndani ya nchi za Afrika Mashariki na Kati. Lakini asili yake hasa ni hii ambayo kwamba tumeizungumzia. Sasa Waswahili ama baadhi ya watu wanawaona kama Waswahili wana tabia kinyume na zile ambavyo zinategemewa. Na ndio maana ukasikia kwamba fulani anaishi ni Mswahili Mswahili. Maana yake wanamchukulia kama Mswahili labda mtu pengine muongo muongo, Mswahili pengine ni mtu anayependa mambo ambayo kwamba si mambo mazuri mazuri, Mswahili yule anayevaa mavazi mararu mararu, yale mavazi ambayo labda pengine yamechanika chanika, mchafu mchafu. Sio sahihi.
Mtu wa kuchelewa sehemu.
Mtu wa kuchelewa wakati mwingine. Yaani kwa ufupi watu wanachukulia dhana ya Mswahili kama kwamba ni mtu ambaye tabia zake ziko ovyo ovyo. Na hii ni tafsiri ya watu maalum ambao lengo lao ni kupotosha hii dhana ya Mswahili au Uswahili. Si sahihi kabisa. Waswahili mambo yao yote yako katika kiwango. Kila kitu kiko katika kiwango. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu kwa makusudi, na hili ni jambo la kawaida Bi Khadija. Wako baadhi ya watu kwa makusudi kwamba wanapoona kwamba hapa pana mwelekeo mwema, basi watatafuta dosari ya aina yoyote ili ionekane ule wema uliopo pale uweze kufichika au usionekane kabisa kabisa. Lakini Waswahili walivyo tangu zamani ni watu ambao wanajali kila kitu. Na moja katika tabia za Mswahili ni kujali. Dhana ya kujali nafikiri mnaifahamu. Moja katika tabia za Mswahili ni kujali kila kitu, kumjali mwenzake, kujali kitu. Na ndio maana ukakutia Waswahili wamekuwa na methali nyingi zinazoonyesha namna gani Mswahili alivyo au anavyoishi. Kwa hivyo hili pamoja na kwamba umesema ni swala la kichokozi, lakini swala muhimu sana, kwa sababu baadhi yetu tumekuwa tukitoa tafsiri tofauti au na ule uhalisia wa maana ya Mswahili. Kwa hivyo Mswahili sio hivyo inavyosema Bi Khadija. Mswahili ni mtu aliye makini katika kila jambo lake, na sio kama hivyo wanavyofikiria watu kwamba Mswahili labda si mstaarabu. Hapana, Mswahili mstaarabu.
Na pengine Mswahili ustaarabu wake ni mkubwa zaidi kuliko baadhi ya jamii nyingine. Na ndio maana ukakutia Mswahili katu abadan hawezi kwenda msalani akachukua vitu vingine kujisafishia. Kwa mfano pengine akachukua tishu, akachukua kitambaa, akachukua kitu kingine chochote. Mswahili akienda msalani lazima apate maji. Kwa nini? Kwa sababu maji ndio kitu pekee kinachomsafisha mtu au kinachomtoharisha mtu. Kwa hivyo Mswahili hana tabia hizo ambazo watu wanadhania, bali Mswahili siku zote mambo yake yamenyooka katika mstari ulio sahihi.
Na katika muktadha wa Mswahili, utu ni nini?
Sawa. Sasa mada ya leo ni mada moja muhimu sana, utu kama alama ya Mswahili, au lugha nyingine wanasema utu kama alama ya Uswahilini.
Mswahili na
Utu ni dhana pana kabisa, ni dhana ambayo kama tutajaribu kuizungumza hapa naweza kuchukua muda mrefu sana, lakini ni dhana pana, na naweza nikasema kwamba utu ni dhana ambayo inajumuisha karibu 80% ya mfumo wetu wa maisha, kwamba kila kitu tulicho nacho katika mfumo wetu wa maisha basi kimezungukwa ama kimo ndani ya utu. Kwa mfano, tunapozungumzia katika hali ya kawaida, utu ni upendo. Mtu ambaye hana upendo anaambiwa huyu hana utu. Utu ni huruma. Mtu ambaye hana huruma anaambiwa huyu hana utu. Utu ni ukarimu, na zote ni miongoni mwa sifa za nani? Za Mswahili. Kwa mtu ambaye hana ukarimu, si mkarimu, anaambiwa huyu hana utu. Utu ni imani. Utu ni mambo kadhaa wa kadhaa ambayo yote hayo ni miongoni mwa sifa na tabia za Waswahili. Kwa hivyo utu umejikita katika mambo mengi sana. Kwa mfano vile vile unaweza tukasema kwamba utu ni heshima. Mtu ambaye hana heshima anaambiwa hana utu. Ikiwa mtu kwa mfano yuko kinyume na utaratibu pengine uungwana, ni kinyume na uungwana, ambao huyu si mtu. Kwa hivyo ile dhana ya utu inajumuisha mambo mengi sana. Ndio maana Waswahili wakasema kwamba bora utu kuliko kitu. Angalia huu msemo. Huu msemo ni muhimu sana kwetu sisi Waswahili. Bora utu kuliko kitu.
kitu.
Kwa nini? Kwamba Mswahili haeki mbele kitu kama zinavyoweka jamii nyingine. Na hii ni moja katika tafsiri kubwa kabisa ya Uswahili, kwamba Mswahili haeki mbele kitu. Kwa sababu ukiweka mbele kitu, manake wewe tayari kila kitu chako wewe, kila jambo lako unaangalia kwenye kitu. Huangalii tena ule utu wa mtu, huangalii tena ule ubinadamu, huangalii tena ule upendo, unakuwa huna huruma tena, kwa sababu unachoangalia kitu gani? Ni kitu. Kwa hivyo kwenye Uswahili hakuna swala la kuangalia kitu. Mswahili kama kakualika shughuli kwa mfano ya harusi, anaridhika mara 100 kama utashiriki katika shughuli ya harusi yenyewe, lakini haridhiki sana kwamba hata kama utampeleka fedha, basi nimekutumia kiwango fulani cha fedha hicho kusaidia katika harusi, atachukua, atapokea kwa sababu umeshamtumia, anajua kitasaidia, lakini kwake yeye hana faraja, hana furaha kubwa. Furaha yake ni kuona kwamba wewe umefanya nini, umeshiriki. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapenda kwamba kuona ule mjumuiko wa watu, na anapenda kuona kwamba wenzake wanajua kwamba huyu mtu kumbe ana watu. Kuna watu Bi Khadija hawana watu, wapo hapa duniani. Kuna baadhi ya watu mzunguko wao wa watu ni mchache, ni mdogo, lakini kuna watu mzunguko wao watu ni kubwa. Kwa hivyo Mswahili anapenda yeye, kwake yeye anaona ni fahari kubwa kuona kwamba ana watu, na ndio utu. Mtu ni yule ambaye kwamba ana watu. Mtu si yule ambaye kwamba yeye yuko peke yake, huyo si mtu. Utu hasa mtu ni yule aliye na watu, na neno utu manake linatokana neno mtu. Kwa hivyo tunaweza tukazungumzia kwamba tukizungumzia utu, utu unakusanya mambo mengi sana, mambo mengi sana, na ndio maana ukakutia tabia zetu zote takriban za Uswahilini zinaonyesha utu tulionao, kwa sababu tabia zetu zote ni tabia njema. Sisi Waswahili ni wapole. Upole ni utu. Mtu ambaye kwamba hana upole si mtu. Na anasema sasa kwamba yule si mtu, yule hana upole. Mtu ambaye kwamba pengine hana utulivu kwa mfano. Na nikisema utulivu ni katika hali kama hii tunaizungumza kila wakati, utulivu na amani kwa mfano. Mtu ambaye kwamba siku zote ni mharibifu wa amani, ambaye yule si mtu, hana utu. Kwa hivyo utu kumbe ukiutizama kwa ndani ni thamani.
Ni thamani fulani iliyojificha kwa mwanadamu. Kwa sababu katika hali ya kawaida huioni, lakini utaiona kupitia matendo yake, utaiona kupitia wakati mwingine pengine kauli zake. Utu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimo ndani ya nafsi ya mtu, kimejificha. Wako watu ambao ukiwaona katika hali ya kawaida unaweza kusema kwamba yule sidhani kwa vile ninavyomuona kama yule ana utu, lakini kumbe baada ya kufanya baadhi ya matendo utajua kama huyu ni mtu. Ndio maana nikasema kwamba utu wakati mwingine umo ndani ya nafsi ya mtu, isipokuwa umejificha, isipokuwa unaonekana ama unadhihirika kwa matendo yake au kwa kauli zake. Utu ni uungwana. Na sasa Waswahili tunasema kwamba muungwana ni kitendo, yani ada ya mja kunena, muungwana ni kitendo, kwamba ni ule uungwana alionao mtu, kwamba atakapofanya matendo mazuri, matendo ambayo yatasaidia katika jamii, matendo ambayo yatamfanya kila mmoja anapoyaona yale matendo aseme kwamba huyu ni mtu, basi huo ni utu.
Tendo. Naam.
Kwa hivyo utu unakusanya mambo mengi sana kama hayo ambayo kwamba tumeyazungumza.
Hiyo ni maana ya utu. Na tuzungumzie sasa lugha yetu hii ya Kiswahili. Bila shaka ukisafiri, ukienda ughaibuni kukutana na mtu anazungumza Kiswahili, kuna namna fulani unajisikia. Je, lugha ya Kiswahili ina mchango gani katika kujenga na kuhifadhi utu wa Mswahili?
Sawa, kwanza tufahamu kwamba tunapozungumzia lugha ya Kiswahili, lugha binafsi ni sehemu mojawapo kubwa ya utamaduni wetu wa Mswahili. Na hivi ndivyo ninavyotaka watu wote watazamaji waelewe kwamba tukizungumzia lugha, huwezi kuitenganisha lugha na utamaduni. Lugha imo ndani ya utamaduni, na wakati mwingine tunatafsiri kwamba lugha ndiyo roho, ndiyo kiini cha utamaduni. Sasa kwa kuwa lugha kawaida yake inasaidia katika mawasiliano baina ya mmoja na mwingine, basi lugha hii kumbe ndiyo inayochangia katika kuwajenga watu katika utu. Kwa mfano, mzazi anapokaa na watoto wake akazungumza nao, akawafunza mambo mazuri mazuri, mambo ya utu, kawafunza kwa kutumia nini? Lugha. Kwa sababu hakuonesha ishara. Mtoto pengine kama utamfunza kwa kutumia ishara anaweza akachukua muda akahaja kufahamu, lakini unapotumia lugha manake anapata urahisi wa kukuelewa. Kwa hivyo kwa kuwa kamfunza kwa kutumia lugha, tayari pale lugha inaonekana mchango wake kwamba ni mkubwa sana katika kujenga utu. Kwa hivyo iwe ndani ya nchi, iwe nje ya nchi, lugha inasambaza utu popote pale. Waswahili tunapotoka tukaenda nje ya nchi, moja katika malengo yetu makubwa, mbali ya kueneza lugha, lakini kueneza utamaduni wetu. Na tukizungumzia kueneza utamaduni wetu, tunakwenda kuiambia jamii kwamba jamii iishi katika utaratibu huu wa utu. Ndio maana tunapokwenda hata kwenye makongamano, huwa tunafanya makongamano nje ya nchi baadhi ya wakati. Kama mwaka jana nilifanyika kongamano nchini Cuba, lakini kule kinachofanyika ni kitu gani? Ni kutumia lugha ya Kiswahili katika kuwajenga wale walioko kule, kuona kwamba kumbe Mswahili ni mtu ambaye anaishi kwa dhana ya utu, ili na yeye afike pahala aathirike. Kwanza anaathirika na lugha yenyewe, lakini baadaye anaathirika na yale matendo, wakati mwingine vile vitu ambavyo vimepelekwa kule. Mpaka vitu vyetu Bi Khadija vinaonyesha utu. Wanifahamu? Unaweza ukashangaa vitu vinaonyeshaje utu? Mpaka vitu vyetu vinaonyesha utu. Moja kati ya tabia ama ya sifa ya utu ni stara.
Hamida. Haya, pesa hii uende ukatumie skuli eh? Haya. Asante mama. Haya.
Mama mdogo, nataka na mimi niende skuli.
Mpumbavu mkubwa, hizo kazi za ndani ushazimaliza hata unataka kwenda skuli?
Nishazimaliza.
Ulikuwa umwambie baba yako kabla hajafa akupeleke skuli. Mbona kumwacha tu akafa? Yule alijua kuwa wewe huna hadhi ya kwenda skuli. Pumbavu, nenda ndani huko.
Ngalikuwa baba na mama leo kwa yasingenikuta kila siku manyanyaso.
Aha, Unasemaje? Nikwambie kitu Aiman. Nahisi kama ulioniwashia moto ndani ya moyo wangu na unaendelea kuniunguza ndani kwa ndani. Mimi nilikuwa nakuvutia pumzi tu wewe. Unalilia nini na utozobi wako? Taka nenda zangu bila
Wifi, wifi! Usifanye hivi mtoto.
Ramda nisirudie, lakini kama kufanya ndo nishafanya. Kunya moto basi niungue.
Wewe hujui kama mtoto yatima huyu? Kama mtoto wako wewe ukamkuta anadhalilika kama hivi utaridhika wewe? Usimfanye hivi mtoto, elewa kwamba leo kwake, kesho kwako.
Kutokuwa na wazazi haimaanishi kuwa ndio chanzo cha kuishi kwa manyanyaso na masimango. Kila mtu ana haki ya kuishi kwa furaha na amani hata ikiwa hana wazazi.
Ni stara. Sasa chukua mfano wewe, wale wanaopakasa mikoba au wakasuka mikoba au wakatengeneza mikoba kama wanavyosema watu, mikoba hii ya ukili au ya kili wanavyoita wengine, mikoba ile inapotiwa vitu ndani yake, katika hali ya kawaida wewe huwezi kuelewa mna kitu gani mle kilichotiwa, au sivyo?
Sahihi.
Kwa hivyo mkoba nao unatekeleza ile ile dhana ya utu wa Uswahilini, sababu stara ni mojawapo kati ya utu.
Ndio.
Mtu iko hana stara, ambao huyo sio mtu, hana utu. Unafahamu Bi Hadija? Ndio maana ukitembea kwa mitaani ukakutia watu ambao vivazi vyao sivyo, mavazi yao sio, yako ovyo ovyo, pengine yanaweka nusu uchi, watu kila mmoja atasema kwamba yule hana utu, yule si mtu, yule si mtu. Unaukiliza kwani si mtu? Angalia mavazi yake yale yalivyo. Kwa nini aangalie mavazi yake yalivyo, wakati mavazi ni kitu mbali na utu ni kitu mbali ukitizama? Lakini kumbe hapana, kumbe mavazi nayo ndiyo yanayochangia katika kumjenga mtu kuwa na utu. Kwa hivyo lugha yetu ya Kiswahili kwanza lazima tufahamu kwamba ni mojawapo kati ya hazina kubwa tulionayo na inasaidia pakubwa sana katika kujenga utu wetu. Mote tunapotembea, tunapokwenda, Waswahili tumekuwa tukisifika kwa sababu ya utu wetu. Na tukisema utu, nimesema ni dhana pana, kwamba yale mambo yote ambayo kwamba tunayo kila siku, mambo mazuri, mambo mema, yanajenga utu. Na kinyume chake Bi Hadija pamoja na watazamaji kwa jumla, kama tutakwenda kinyume na yale mambo mazuri tulionayo, zile tabia njema tulizonazo, basi watu watasema kwamba utu haupo, utu wa Mswahili haupo. Tukumbuke kwamba mada yako ulipokuwa uniwasilisha hapa, ulipokuwa unaitaja, ulisema kwamba utu kama alama ya Mswahili.
Mswahili. Naam.
Kwa hivyo kama mtu atakuwa ni kinyume na hivyo, kwa mfano hivi sasa kuna baadhi ya watu ambao wanavunja utu, wanaupoteza utu wa Waswahili, wanawanyanyasa, wanafanya unyanyasaji na udhalilishaji. Kwa mfano watoto wadogo wananajisiwa na watu wazima, wenda wazimu wananajisiwa na watu wazima, wanyama kama vile ng'ombe wananajisiwa na watu wazima. Huu si utu, na huku ni kuupoteza utu wa Mswahili, sababu Mswahili hakuwa na tabia hizi. Mswahili tangu zamani katu abadan hukuweza kumkutia kwamba anathubutu kumchukua mtoto mdogo wa miaka 3, 4, 5 akafanya naye mapenzi. Tabia hii haikuwepo. Kwa hivyo utu hapa umeanza kufanya nini? Kupotezwa. Ama unamkutia mtu mwenye akili zake timamu anakwenda kumchukua mnyama anafanya naye mapenzi, utu uko wapi? Maanake umeshindwa kwa mwanadamu, unakwenda kwa mnyama. Na kipi kinachokupelekea mpaka ufike pahala wewe sasa uthubutu kumnajisi mnyama? Kitu gani? Utu haupo. Bi Hadija, uaminifu ni utu. Kama uaminifu umepotea, haupo, manake utu haupo. Kwa hivyo ina maana ile alama ya Mswahili inaanza kufanya nini? Kupotea kidogo kidogo. Hivi sasa kuna jambo la kushangaza. Zamani kitu kama kimepotea hapa Uswahilini, hapa kwetu Zanzibar, kilikuwa kinanadiwa katika maeneo tofauti tofauti. Jamani, kuna kitu kimeokotwa, mpaka atajulikana mwenyewe. Na kama hajajulikana kinaweza kikawekwa kwa muda wa siku kadhaa, kitu kile hakitumiki. Ikishakuwa ni kitu ambacho kwamba hakiharibiki. Manake kama kimesauliwa pengine chakula cha kuharibika, Kikifika siku moja mbili, kwa mfano kama ni ndizi zimeshawiva, inaweza kufika pale ikatumika. Lakini kitu ambacho hakiharibiki, kwa mfano pesa, ikiweza kunadiwa kwa muda mrefu sana hapa Zanzibar, uaminifu uliokuwepo, uadilifu uliokuwepo, na huo ulikuwa ndio utu tunaozungumzia katika Uswahilini, kwamba ni alama moja wapo ya Uswahilini au ni alama moja wapo ya Mswahili. Sasa leo inashangaza kwamba mtu anaweza akapoteza simu yake. Simu haipotei. Na mimi narejea tena kwamba simu haipotei. Kwa nini simu haipotei? Simu inasema, tofauti na pesa. Pesa unaweza ukasema kwamba pesa imepotea. Kwa mfano, pengine ukikaa nayo wiki moja, wiki mbili, labda hajatokea mwenyewe ukasema ah, basi. Lakini simu haiwezi kupotea. Sasa hivi Uswahilini kwamba mtu ikitokea bahati mbaya kaisahau simu yake pengine msikitini, ndani ya msikiti, au imetokea bahati mbaya pengine kakaa kwenye daladala, kwenye magari yetu haya ya umma, au kaingia kwenye gari nyingine yoyote tu ile, simu yake pengine ikamtoka labda kwenye kanzu, kama hivi mimi nimevaa kanzu hapa, ikawa pengine imenitoka, nimeiacha pale pale, simu ile huipati tena. Sasa kinachoshangaza kwamba kwa nini usiipate? Kwa sababu simu ile wewe yule mwenyewe aliyepoteza lazima katika dakika chache tu akishabaini kwamba simu yake hanayo, atatafuta simu nyingine, afanye nini? Apige, aipige nambari yake. Kwa hivyo akiipiga, manake alionayo, kama ni, ana utu, narejea tena hapo sasa, kama ana utu ataipokea na atamuuliza, wewe nani? Mimi fulani, mimi ndiye mwenye simu hiyo, imenidondoka, imenipotea, labda katika mazingira ambayo mimi mwenyewe sifahamu tena, kwa hivyo naomba simu yangu. Kama ana utu, basi simu ile ataipeleka, ama ataipeleka au atamfahamisha wapi yeye alipo kwa ajili ya kuifuata, ikiwa ana utu. Lakini ikiwa utu hana, baada ya kuipata tu ile simu, jambo la mwanzo atafanya kitu gani? Ataizima. Na ndiyo yanayofanyikana kwa baadhi ya mitaa, kwa baadhi ya watu. Kwanza anaizima. Sasa huyu moja kwa moja kwamba tayari anatambulika kwamba hana utu. Kwa hivyo ile alama ya utu kama Mswahili tayari kwake imeanza kumpotea. Na haya ni masikitiko makubwa, kwa sababu tuliaminika Wazanzibari kwamba ni watu waaminifu wa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo nafikiria ipo haja sasa ya kurejesha utu. Umeanza kupotea, sisemi kwa watu wote, lakini kwa baadhi ya watu. Sisemi kwamba ni watu wengi waliopoteza utu, lakini hata kama ni hao wachache, kwa sababu sisi Waswahili tunasema kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta.
Utajenga ukuta.
Na wakati mwingine tunasema kwamba tahadhari kabla athari, tahadhari kabla athari tunasema. Kwa hivyo tutahadhari na mapema na tuzibe ufa na mapema, tusije tukasubiri ukuta kufanya nini, kuja kuangua ukuta tukajenga ukuta wote. Tunauona ufa ni huu, na ndio maana tukaanza kuzungumza kwamba watu wameanza kupoteza utu. Kwa hivyo ili turejeshe utu, kuna mambo ya kufanya kadhaa wa kadhaa. Mojawapo ni wazazi kukaa na watoto wao majumbani. Utu unajengwa, unatengenezwa. Narejea tena kwamba utu unajengwa ama unatengenezwa kidogo kidogo. Nasema kwamba udongo ufinyange uli maji, au sio? Na samaki mkunje angali mbichi. Kwamba udongo ukitaka kuufinyanga lazima uingize maji. Kwa hivyo kidogo kidogo watoto wetu akiwa ameanza kufikia miaka miwili mitatu, unaanza kumjenga na tabia ya utu. Akifanya jambo sio sahihi, mkataze. Ametoka nje, amekwenda kwa mfano, baada ya muda karudi na kitu, jambo la mwanzo muulize, kitu hicho umekipata wapi? Utu huo unaanza kumjenga kiutu. Umekipata wapi kitu hicho? Sawa eh? Ah, nimekichukua kwa fulani. Ulipewa, ulikichukua tu? Nimekichukua tu. Kataze na mrudi, halafu mwambie kirudishe. Sio mwachie. Kwanza mkataze, mrudie, halafu mwambie kirudishe. Na uhakikisha amekirudisha kweli. Unamjenga tabia ya utu. Kaja kwa mfano, pengine siku hizi kuna mambo yamezuka ama yameibuka katika jamii yetu.
Tutakuja kuzungumzia siku moja mada ya hawa wenzetu wanaokata nywele, watu wa saluni. Mtoto wako kaja na miaka 5, 6, 7, pengine umempa pesa akakate nywele, anarudi ana mikato ambayo haieleweki. Yule bado mtoto miaka 5, 6, mrudishe haraka, mwambie nenda kazitoe nywele zote. Sisi hatukulelewa hivi kuwa na mikato ya namna hiyo. Unapomwambia vile na akatekeleza, ni kwamba unamjenga utu. Kwa hivyo utu unaanza kujengwa katika ngazi ya familia, na inawezekana kwamba hii kupotea kwa utu ni kwa sababu baadhi ya familia zimesahau wajibu wake, zimesahau majukumu yake kwa watoto. Sasa haya ndio mambo yanayopelekea Bi Khadija utu wetu kuanza kupotea.
Na unadhani vyombo vya habari vina mchango gani katika kuendeleza utu wa Mswahili?
Mimi nafikiri vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana katika jamii yetu au katika maisha yetu haya sasa. Nataka niseme kwamba miaka ya nyuma vyombo vya habari havikuonekana thamani yake.
Naam.
Miaka ya nyuma havikuonekana thamani yake. Lakini hivi sasa kila mmoja anajua thamani na umuhimu wa vyombo vya habari. Na kama si vyombo hivi vya habari, ndio hivi tunavyozungumza hapa. Kama si hivi, basi mambo mengi sana yanaweza kutendwa ambayo ni ya madhara na yasitambulike. Leo hii kipindi hichi kinaposikika hewani, watazamaji wakasikia, na wale wanaokumbuka wakakumbuka, na wale wanaojali vipindi kama hivi wakajali, mchango mkubwa sana chombo hichi cha Al Fatah kwa mfano kitakuwa kimefanya. Na tusidhani tu kwamba masuala haya pengine ya vyombo hivi vinasikika katika anga letu tu, vinafika mbali. Wakati unaweza kupigiwa simu nje ya nchi, hakika nakwambia nje ya nchi, au katumiwa. Kwa mfano hapa mimi nakuja baadhi ya wakati natumiwa hizi recording clips zangu na mtu aliyoko nje kabisa. Wakati mwingine unajiuliza kajuaje yeye? Kwa hivyo ina maana kumbe kitu hichi sio kwamba kinasaidia ndani tu ya jamii yetu au ndani ya Zanzibar tu, lakini kinasaidia mpaka nje ya nchi. Kwa hivyo vyombo vya habari Bi Khadija vina mchango mkubwa sana, na mimi mara nyingi sana huwa naviomba sana vyombo vya habari vitusaidie katika kuelimisha, na kuelimisha kwao hasa ni hivi, kutafuta watu mbalimbali wanaoweza kusaidia katika swala zima la utamaduni, kuelezea utamaduni kitu gani, kwa sababu utamaduni wetu umegubikwa na mila, silka, desturi, lakini zaidi maadili mazuri.
Naam.
Na niendelee kusema kwamba kama kuna kitu ambacho kinatutambulisha sisi Waswahili kutokana na uswahili wetu ni utu.
Sawa.
Utu ambao umejengwa na mambo mbalimbali. Kwa hivyo lazima Bi Khadija tushirikiane kwa pamoja. Sisi tunakuja tunazungumza hapa, na nyinyi tunakushukuruni sana kwa sababu mnatusaidia sana katika kusambaza elimu hii. Na sio nyinyi tu peke yenu, lakini tunasema kama ulivyotangulia kusema vyombo vya habari kwa jumla viko na vingine vile vile vimejitolea kama mlivyojitolea nyinyi, kwamba kila wakati tunapokuwa tuna mambo yetu tunataka kuzungumza, nyinyi mnatuambia karibuni haraka haraka. Na kwetu sisi tunakushukuruni na tukupongezeni sana kwa ujumla, kwa sababu mnachokifanya ni kitu kizuri, kitu ambacho sio tu kiutamaduni, lakini mpaka kwenye dini. Sisi wengi ni Waislamu, dini yetu inatuelekeza hivyo kwamba yoyote atakayesaidia katika kueneza wema naye yumo katika wema ule. Ndio maana nikasema kwamba tukizungumzia utu, utu na mambo mengi, hata heshima Bi Khadija, heshima ni kitu muhimu sana. Heshima ni utu. Na nyinyi mnatuita hapa, tunakuja kuzungumzia mambo kama hayo.
Naam.
Nakushukuruni sana. Naam.
Naam, tukushukuru sana mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Mpaka hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu pendwa cha utamaduni wetu kwa siku ya leo. Mada ambayo tulikuwa tukiangazia ni utu ni alama ya Mswahili. Hii ni alama yetu, hivyo tusikubali ifutike kwa namna yoyote ile, tuendelee kuikumbatia. Na tumshukuru pia kamishna kwa kuendelea kutukumbusha. Tumekuwa tukijifunza mambo mengi sana kutoka kwake. Ulikuwa nami Khadija Juma, nilikuwa naye Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni. Tukutane Jumatatu ijayo wakati kama huu. Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTv Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.